Kwa jina naitwa Marieta Matias Ruhunga, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata hii ya Kinondoni.
Tunyoshe mikono.
Kwa kusema kweli, kwa mikopo hii inayotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kupitia ile 10% ya mapato ya ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kupitia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Manispaa ya Kinondoni inajitahidi kutoa mikopo hiyo, na sisi kwenye kata yetu ya Kinondoni mpaka sasa hivi tumeshapata karibia milioni 271 kupitia ambapo tunaweza kusema kwamba vikundi hivyo ambavyo vimekwisha pata ni vikundi 142 ambavyo wameshanufaika na mikopo hiyo, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwenye kata yetu hatuna foleni ya mikopo hiyo.
Wale ambao wangependa kufuata sheria tunyoshe mikono. Kule bungeni wanasema wanaokubali kutokufuata sheria wanasheria. Huu sio mwisho wa mikutano, ndugu zangu, sio mwisho wa mikutano. Tufanyeni hivi. Ni lini mkutano wa karibu wa serikali ya mtaa utafanyika?
Kwa hiyo mikopo ipo na tunawashauri wananchi wajitokeze waweze kujiunda kwenye vikundi, na sasa hivi tunawahamasisha wananchi wajiunde kwenye vikundi ambapo watakuwa wanafanya miradi ya pamoja na sio ile biashara ya mtu mmoja mmoja.
Wenyeviti wa serikali ya mtaa mko wapi? Huyu ni mmoja tu, wengine wako wapi? Hebu njooni hapa, samahani sana, njooni wenye viti wa serikali ya mtaa. Najua mna mikutano ya kisheria kila baada ya miezi mitatu.
Maanake watu wanapokuwa wanafanya ile miradi ya pamoja inakuwa ni rahisi, kwanza kunakuwa kuna discipline ya hela, na pia hata wao wenyewe wanaweza wakajiinua kiuchumi.
Ni nani hapa mwenye mkutano wa karibu? Tarehe ngapi? Ndani ya wiki 2 itakuwa bungeni.
Maanake tunaelewa kwamba kupitia mikopo, kwanza mikopo inayotolewa kwa watu wanaofanya biashara pamoja inakuwa ni mikopo mikubwa.
Na mkutano wewe ushamaliza?
Kwa hiyo ina maana kwamba kupitia zile taratibu ambazo watakuwa wanajiwekea, maanake wanaendeshwa na sheria na taratibu za kanuni walizonazo.
Ushamaliza. Maana yake ni nini?
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wao wenyewe kujiinua kiuchumi.
Kama kutatokea mkutano wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanifahamishe, kama siko Dodoma na niko Dar es Salaam, nitakuja tutaonana tena.
Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, ingawaje tunajitahidi pia kuhamasisha wananchi kwenye mikutano ya wananchi, tunajitahidi kwenda kwenye mitaa, tunawahamasisha wananchi wajitokeze kupata fursa hizo zinazotolewa na manispaa yetu ya Kinondoni kupitia huo mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wa 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Hata kama sio mkutano wangu, lakini nitakuja. Yale yanayonihusu mtaniambia. Mimi ni mbunge ambaye siogopi vikao. Sawa, hivyo naombeni lakini tusivunje hizi taratibu, zitaniruhusu
Kwa wadaiwa sugu tunajitahidi sana kuhamasisha na tunajitahidi kuchukua taratibu mbalimbali za kuwaandikia barua, kuwaita, kuongea kirafiki.
watoto walemavu.
Kama wakiomba kuongezewa muda wanajikomiti kwa barua, tunawaongezea muda ili waweze kukamilisha madeni yao wanayodaiwa ili na vikundi vingine viweze kupata.
Naomba ile baba uje kwenye ofisi yetu ya mbunge pale Kinondoni, tuangalie na sisi tutakusaidia.
Changamoto tunayokutana nayo pia ni kwamba watu wengi pia unakuta wanahama kwenye maeneo, kama tunavyoelewa wakazi wetu asilimia kubwa wengine ni wapangaji.
Sawa. Vitambulisho vya wazee nimevichukua, ambao amenisimamia,
Kwa hiyo unakuta mpangaji mwingine ametoka, amehamia Mbagala, ametoka nje ya eneo letu la kazi.
na wale vijana ambao hawakupata elimu hii. Jamani, nisikilizeni vizuri, naomba ndugu zangu tusikilizane vizuri.
Changamoto nyingine, watu wengi pia wanakuwa hawako serious na biashara, biashara zingine unakuta zinashindwa kuendelea.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Lakini vile vile ndio maana tunawahamasisha sasa hivi watu wajiunge kwenye biashara ya pamoja, ndio wataona manufaa ya hii hela zaidi.
Nafasi sasa hivi zimezidi za ufaulu.